Zanzibar Leo linaandika vijana itangazeni historia ya ukombozi, ni kauli yake Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. ZEC yatupa rufaa saba. Mtanzania, tishio la mabadiliko, Lowassa apeleka hofu CCM, yaanza kuishi mwenendo usio wa kawaida. Wasomi wasema hata serikali yake ilianza kugeukwa muda mrefu. Ndoa nyingi kizungumkuti. Hii inafuatia wakati uamuzi wa Papa ukipitishwa. Majira, gazeti huru la kila siku linaandika Lowassa aweka wazi ndoto yake, Dr. Magufuli neema inakuja. Jambo Leo sauti ya jamii Jumapili linaandika niombeeni Mungu nishinde uraisi, ni kauli yake Magufuli. Ahidi kuwakomboa wakulima wa pamba nchini. Mufti atema cheche awashukia wagombea. Maalim Seif amkubali Amein Abadi Karume. Mzalendo linaandika muziki wa CCM wa mzidi Lowassa. Dr. Magufuli ni chagueni pamba iwang'arishe. Haya, sauti ya watu Tanzania Daima, habari kubwa kabisa inaandika msiwatishe. Sumaye anasema hakuna anayeweza kuzuia nguvu ya umma ikiamua. Kesho mafuriko kuhamia kanda ya ziwa mkoani Shinyanga. Maujaji wa Tanzania salama, Mufti kuteta leo, CCM wavunja mkutano wa Maalim Seif. Nipashe linaandika Sumaye aibua mazito CCM. Haya, neema wafanyakazi. Magufuli kupunguza bodi kwenye mishahara, akumradhi, Magufuli kupunguza kodi kwenye mishahara, ahidi pia kupaisha mishahara ya wafanyakazi. Habari Leo linaandika mambo yaliyombeba Magufuli katika mikoa 11, historia yake ya uadilifu, uchapakazi na matokeo halisi, uzoefu wa serikali zilizopita, ubora wa kuteka jukwaa, utoaji wa ahadi zinazotekelezeka kwa hisabu sahihi. Mufti aonya kuchagua kiudini. Kwenye magazeti yanayoandika lugha ya Kiingereza, tunaanza na gazeti ya The Guardian linaandika hivi: nani anapewa nafasi kubwa kushinda uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba? Matokeo kutolewa hivi karibuni. Huo ni utafiti wa taasisi zisizo za serikali za Twaweza na Synovate. Haya, Magufuli asisitiza kupunguza kodi kwenye mishahara, ahapa kumaliza mizozo ama migogoro ya wakulima na wafugaji. Sunday News. Sunday News linaandika kuelekea uchaguzi mkuu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC yaanza kusambaza vifaa vya uchaguzi huo kwenye thamani ya shilingi bilioni 42 katika halmashauri zote nchini. Haya, Magufuli kuboresha sekta ya mifugo. Kulia chini pale, TLP yazindua kampeni za urais na kuahidi kulifanyia mageuzi bunge. Michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo. Ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Azam zaanza kwa ushindi, watetezi Yanga wakiwa na morali ya hali ya juu wanaanza leo dhidi ya Coastal Union katika mechi yake ya ufunguzi uwanja wa Taifa. Juu pale Vince ahitimisha ndoto za Serena kutoa taji la Grand Slam. The Guardian, Simba yashinda jinamizi la uwanja wa Mkwakwani, Azam nao yaanza vyema, Yanga kuanza kampeni kutetea ubingwa dhidi ya Coastal uwanja wa Taifa. Habari Leo, Simba yavunja mwiko Tanga, Yanga waanza kutetea taji. Nipashe, Simba safi, Everton yavunja daraja, City haikamatiki, Yanga Coastal hakuna kulala. Taifa Leo. Sauti ya watu Tanzania Daima, Azam Simba waanza kazi, Majimaji Kagera, Mtibwa na Toto Africans nazo zaua. Mzalendo linaandika Simba Azam za takata za shinda dhidi ya African Sports, Prison Chelsea apigwa, Arsenal kicheko. Jambo Leo linaandika Simba aunguruma Tanga yaichapa African Sports bao 1-0, Azam balaa, Yanga mzigoni leo, Chelsea aibu, Arsenal City kwa raha zao. Majira, Yanga Coastal mzigoni leo, Simba yaanza kwa kishindo, Azam kali, Majimaji haikamatiki, Julio atulizwa, Everton yamtuliza Mourinho. Wawa. Mtanzania, Simba Azam Majimaji Mtibwa raha. Pluijm anasema tutatetea ubingwa ligi kuu. Haya, Steven Naismith apiga hat-trick Chelsea kifa 3-1.
Na mtu mmoja goli tatu Chelsea. Haya, michezo Zanzibar leo, Simba Azam zaanza vyema ligi kuu bara. Haya, chekechea wa Malinzi wapeta bondeni. Magazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Dimba linaandika hii ndiyo Simba, Kiza avunja mwiko Mkwakwani, Yanga mguu sawa, Samatta apiga hat-trick. Kurasa wa mwisho, Ronaldo apiga tano Madrid ikishinda 6-0 Hispania. Wenger out bao 60 Arsenal, United yaichinja Liverpool 3-1, Arsenal Man City kama kawa. Sport Starehe, Simba na bado ilichofanya Mkwakwani si cha kusimuliwa. Tambwe Ngoma watoa neno zito. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo, I'm not a dictator. Yani huyo ni kocha Louis van Gaal ambaye amekuwa analaumiwa sana kwamba ni dikteta katika timu ya Manchester. Haya, Star Sport. Star Sport linaandika aise, Yanga wajanja mno, Coastal ikizubaa leo watasombwa na gharika. Nukuu za wana michezo hizo. Haya, ukurasa wa mwisho, mnanionea. Van Gaal akana kuwa dikteta. Mwendelezo wa habari hiyo. Haya, Sport leo linaandika Yanga ya tamba na 8-0 leo, Simba wamejipanga, African Sports wameisoma namba. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili, Chelsea majanga, Arsenal Man City kicheko, Ronaldo apiga tano, haweka rekodi Madrid. Andre Ayew ni mchezaji bora wa mwezi England. Mtazamaji.